Maisha ya imani mwanzo unaweza kuonekana kama kichaa. Utaendelea kuwa kichaa kama hakuna matokeo. Jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Yesu huyo anakusanya watu, watu wamekaa wanamsikiliza, anasema na yeye ni mwana wa Mungu. Wakasema andaeni kamba, huyu jamaa amechanganyikiwa. Ni kama na wewe ndugu zako wanakuangaza, kanisani kila mwaka, kila siku anakesha huko. Na wewe nikwambie kitakachokuokoa ni matokeo. Yaani kitakachokuokoa ni waalike kwenye ndoa ya watoto wako, ni waalike kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako, kwenye uchumi wako, uwapandishe gari lako. Mashando robo sika ya bata. La sivyo kuna siku watakukamata na kuambia watakuja hapa na defender hapo nje. Mwanzo Yesu alionekana kama amerukwa na akili, lakini nataka nikwambie katikati hapo na mama yake naye akawa mshirika wake. Mama yake mzazi akaja akamuunga mkono kwenye Kana. Hapo mwanzo walipomsikia Maria mwenyewe akamwambia kamkamateni. Malaika hakuniambia anaanza hizo kazi. Maana unajua Mariamu aliambiwa tu utachukua mimba, utazaa mtoto ni mfalme. Hakuambiwa ataanzia kazi wapi. Kama ni Kapernaumu hana habari, kama ni Yudea hana habari, kama atakuwa hivi hana habari. Sasa akashangaa ghafla kajamaa kanaanza na kanzu. Kanakusanya watu, kanaongea nao, jamani, mimi ni mwana wa Mungu, ufalme wa Mungu umekaribia. Eti vipofu wanaona. Jamaa walipoona wakasema, mama, tumepoteza mwana. Lakini Yesu kwa sababu ilikuwa ni mwanzo wa kazi na ilikuwa ni lazima apitishwe hapo, lazima hicho kitu kionekane. Maandiko anasema nini? Mwishoni tunaanza kuona Yakobo kaka yake akaingia mwenyewe. Sisi tunawajua wale ndugu zake kina Yohana, si ndio? Yakobo wale wana wa Zebedayo, ndugu zake kabisa. Hao ndio walikuwa wanataka kumkamata mwanzo. Baadaye na wenyewe wakawa mitume. You can imagine now, if there is no result, they will never agree with you. Mama tunamuona wa kwanza, mama anasimama anasema kwenye Kana ya Galilaya, wamemzunguka kila mahali. Waambia divai imetindika, asema lolote atakalo waambia fanyeni. Ndugu zake hawa kina Yohana na Yakobo tunawaona, anawapa department ya special prayer unit. Yaani hao ndo wanaenda nao kwenye mlima wa maombi, anaomba nao kwenye kilele, anakaa nao mpaka akawabadilisha jina akaita wana wa ngurumo. Maana yake nini? Ndugu zake wenye wale wale jamaa ya kwao wakarudi wakamuunga mkono. Hakikisha umeamini mpaka mama yako naye amekaa kwenye kiti jirani yako, mpaka baba yako naye amekaa anasema, mwanangu, tulikuona umeacha dini yako, tumekuona umeacha imani yako, kumbe ulikuwa upotezi muda. Mungu anataka kuandaa watu hapa, watu ambao watakuwa na matokeo. Na matokeo hayaji kwa kusema, yanakuja kwa serious dedication, serious decisions. Uko hapo unaonekana umepotea, uko hapo unajiuliza huna mbele wala nyuma. Sasa kazi ni kwako. Mwambie jirani yako, kazi ni kwako. Kazi ni kwako kuwadhibitishia kwamba hakika hujarukwa na akili, haujachanganyikiwa, unajua kitu unafanya. Na ni hii ni mpaka matokeo yatokee. Do you know, moja ya kitu nakipenda kuhusiana na Ukristo, you can apply it in life. It's a different with other religions. You can apply Christianity. Christianity is all about applications. You can apply it in a daily life. Tukikufundisha imani sio ya kuweka mfukoni hapa. Ni ya kwenda kuifanyia kazi. Tatizo ni kwamba tuna watu wengi ambao wanajaa makanisani, kile wanachofundishwa wafanyie kazi.